Karibuni tena katika chaneli yetu ya Master Dish. Hapa tunajifunza utaalamu tofauti tofauti unaohusiana na ving'amuzi, TV na masuala ya teknolojia. Sasa leo tunajifunza jinsi ya kuandika jina katika frequency zako ambazo unazitumia kuseti dishi kwenye nini? Kwenye satellite finder. Ukishaweka satellite finder yako itautoa, ita display kama hivi hapa. Unakuja mpaka kwenye satellite manage. Hapo unabinya okay. Ukishabinya okay itakuletea hapa add satellite, edit satellite, delete satellite. Unakuja mpaka hapo kwenye edit satellite unabinya tena okay. Ikishakuja kwenye edit satellite itakuletea zile satellite ambazo zipo katika finder yako, ndo hizi hapa. Sawa, unatafuta satellite finder moja. Kwa mfano hapa tunakuja satellite finder hii hapa. Tunabinya okay. Hapa ukishabinya okay italeta jina satellite finder kama Master Dish. Sawa, unabinya tena okay, hapo una edit. Hapo unaandika herufi zako. Kwa mfano hapo unakuja unaandika M. Kwa mfano nataka labda niandike hapa Azam, sawa? Nakuja hapa naandika pap A, nakuja kwenye Z hii hapo A, nakuja tena kwenye A, hiyo nakuja kwa Azam, sawa? Ehe, Azam labda Azam dish. Ukitaka kufuta hizo unatumia hii hapa hii. Hii ndio ya kufutia. Umeona? Unapeleka kwa mfano nataka nifute hapo, unaandika Azam dish. Ushamaliza kuandika kama hivyo, unakuja una return. Itakuja ime display Azam dish. Ukisha return hapo una return tena mara ya pili. Itakuletea hapo setting where change do you want to save? Hapo unakuja pembeni yes, unafanyaje? Una save. Ukisha save tayari hapo itakuwa imeshamaliza. Kwa hiyo hapo una return kabisa. Sasa ukitaka kuiona ile sehemu yako ambayo save, unakuja kwenye signal scan pap. Ukishakuja kwenye signal scan hapa itakuonyesha channel yako ni hapo umesave nini Azam dish. Kwa hiyo hapo unachomeka waya wako hapa juu, unakuwa unafanyaje? Una search signal. Na hilo ndio hilo tu tulioandalia kwa leo. Kwa hiyo tunaomba msisahau kusubscribe na kulike katika channel yetu ili kutusapoti kuweza kuendelea kujuzana mambo mengi mengi yanayohusiana na teknolojia.